Limekufa jitu.
Labda kikao ndo kimeleta haya yote.
No. Sisi ambacho hamjui ni kwamba kwanza tuna utaratibu wa kukaa vikao kwenye kila mechi. Fortunately tulikuwa tunataka kutengeneza pressure kwa wachezaji wetu wajue hii mechi ina umuhimu kiasi gani. Ndio maana tulivujisha zile picha za kikao, watu waone, media zingine zianze kuzungumza. Zikishazungumza wataona pressure ambayo wanatakiwa kuwa nayo ili kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Exactly ambacho tulikifanya na ndicho ambacho tumefanikiwa. Timu imeshinda, bonus ndani, alama tatu ndani, nafasi ya pili juu, tumemshusha Kolozidadi, tunamfuata Utopolezidadi.
Pengine kila nyakati ambazo ya refa zilikuwa zikitokea, mashabiki wa Young Africans walikuwa wanaita refa, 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 wanadhani refa amechagiza nyie ushindi wenu. Comment kwako kwa refa li?
Waswahili wanasema kunyata anyate kinyonga, inaonekana mwendo, lakini akinyata kicheche anavizia kuku. Umeelewa eh? Ndio yale ninayoyasema kuhusu hizi timu zingine. Wanaona kufungwa wao ni dhambi. Timu nyingine ikishinda imebahatisha, wao wakishinda wamefanyaje? Wanastahili kushinda hizo mechi. Exactly what happened. Na ndo akili ambazo wamewaridhisha mpaka mashabiki wao. Hakuna mashabiki wenye raha kama mashabiki wa Azam leo, lakini na uhakika mashabiki wa Makolo nao wana raha kwa sababu tumewalipia kisasi.
Hilo analosema Khalid Aucho the Tank na Pacome Zouzoua ndio kodi ya Yanga, la ukweli umeliona hilo?
Vipi wanaosema Sospeter Bajana na James Akamiko ndo kodi ya Azam?
Shukrani.
Asante. Juzi jana na leo.
Mambo vipi?
Ah, mambo yangu safi.
Jasho linatoka sana.
Kwa namna hii.
Ehe, tuambie.
Hapa nikifika nyumbani nakoga, nakula, nakula tena, nawasha hisi zangu za Lampard Electronics na lala.
Ndio.
Na raha kuliko binadamu yoyote leo kwa sababu ya kukata mdomo uliokuwa hauna stara kinywa chake kwenye kuzungumza. Kwa hiyo kilicho Sheikh, salamu alaykum.
Ally Kamwe huyu. Unampigia Ally Kamwe.
Salamu alaykum Sheikh. Ah, wakati nakuja wamenipokea na vigelegele, saizi anaondoka agi.
Ndio.
Salamu alaykum.
Ni Ali Shabani Kamwe na HASHIM IBWE under 17.
Salamu alaykum. Kaka. Kaka. Yeto bro. Ngoja niongee, umeona nimeongea Kipare kanielewa. Sasa hivi sasa hivi Kiswahili haelewi, anaongea Kipare na Kiingereza.
Kuna privacy za watu wewe kidogo, wewe kidogo umesoma, umeelimika.
Bro.
Kuna privacy za watu yako sawa.
Basi njoo tuongee kidogo. Ah, njoo kidogo tuongee. Na raha. Njoo tuongee kidogo. Hi, hi.
Hai nini wewe, funga huku. Hai nini? Ah, shida yako nini?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Harusi imeisha salama, namshukuru Mwenyezi Mungu na baba mwali amekubali. Ulinikaribisha kwa mbwembwe, naomba tuagane kwa mbwembwe tusiondoke hivyo. Hebu zungumza kidogo kuhusu Yaya Zaidi.
Shazungumza tayari.
Ah, kuhusu Yaya Zaidi. Yaya Zaidi sijasikia. Wakati unamuongelea sikuwepo.
Simjui mimi huyo mchezaji bwana.
Alikuwa amefunga usongo yule mchezaji wa timu ya njano, alovaa jezi namba 10, alikuwa kila akienda kaka kutana na mti.
Ndicho ulichoniitia hapa sasa.
Si ndio hivyo, nataka umuongelee kidogo
Kidogo tu mzungumzie
Ah, mimi
zaidi kidogo.
kidogo.
simjui. Mimi Yanga na wachezaji wangu, niulize wachezaji wangu hao hapo siwajui shekhe.
Jezi namba 21 wa Azam FC. Aha. Basi ongelea hata tabu.
Alafu kwa nini wewe umeshinda uzungumzie timu yako kaka?
Ah, basi wewe kwa sababu mimi wakati nakuja ulianza na shida zangu kabla ya ushindi wangu.
Basi zungumzia timu yako. Wala Mojini timu yake.
Basi yule mchezaji wako, basi yule mchezaji wenu
Au haina maswali timu yake.
Maswali lakini nataka uzungumze kidogo.
Haina maswali.
basi yule mchezaji
Timu ina maswali.
Timu yako haina maswali.
wenu yule jezi namba 21 yule aliyotoka dakika 60 sijui yule tabu alizopata, waambie hata kidogo.
Ah, huyu mliyetuma kuja kumvunja?
Yule mwenye 21, acha mwenye 26.
Yupi?
Mwenye 26 kaumia mwenyewe, match fitness sifuri.
Maana kumbe unawakumbuka uliokuja kuwavunja.
21, 21 yule naye ameweka nywele sijui ana mguu ana mguu hivi kama banio.
Nani?
Yo.
Tabu alizopata waelezee wa Tanzania kidogo. Hawezi kuelezea, hawezi kuelezea.
Mmepata pointi 3, tumewapongeza.
Ndio. Ndio.
Kimsingi huu ndio ubingwa wenu ambao mlikuwa mnawania msimu huu.
Inshallah.
Mmeupata. Nimeona mmekuja na matarumbeta hapa, mmekuja na kila kitu. Endelee na sherehe ndugu zanguni.
Basi inshallah aende kijana wetu, na mimi nimwache na ujumbe kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi yetu leo, wenyewe wanakuja kesho kutwa.
Inshallah. Aha. Sasa. Sasa.
Asante sana. Safari njema kaka, taratibu magari, usiwe na hasira, nenda tu taratibu utafika kaka.
Asante. Sawa kaka.
Asante sana.
Tuambie Hashim, kwa upande wenu mmepata alama tatu leo katika dimba la Benjamin Mkapa.
Hana maswali.
Well, kwanza ilikuwa mechi nzuri.
Huyo sasa maswali hamna.
Ilikuwa mechi nzuri, ilikuwa mechi nzuri sana kwa timu zote mbili.
Aelezee.
Yeah, na always tumekuwa tukideliver mechi ambayo ni nzuri kwa watu wote kuona kwenye mechi ambazo ziko kwenye mzunguko. Na kukamia dhidi ya Yanga, sisi ndio mchezo wetu. Tunazungumza leo na kesho kwamba hatutaacha hiyo tabia. Kama kukamia kunatupa ushindi, sisi tutaendelea kukamia mbele yao. Lakini Kwetu ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa mchezaji mmoja mmoja kuanzia kwenye timu yetu mpaka wao, na collectively as a team kwa timu zote mbili it was a fantastic match.
Inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Kwanza inakamilisha maneno yangu kwamba kwenye title contenders tupo. Margin ni kubwa. Kama walivyoangusha pointi kwetu leo, wanaweza kuangusha kwenye timu zingine, na inawezekana kwa sababu tumeretain nafasi yetu, tumerudi nafasi ya pili, na wanaofuata sijui mechi yao nyingine ya ligi watacheza lini, lakini we are very happy na nafasi yetu ambayo tupo na performance ambayo imeonyeshwa na vijana wetu. Kudos kwa kocha, kudos kwa wachezaji, lakini kudos kwa wapinzani wetu kwa mchezo waliotuonyesha, tukajua kwamba tutumie bunduki ya aina gani. Yaani tulichagua nzi tuue na manati, nyundo au gobole. Tukaona huyu msumbufu yule wa kijani, tukapiga gobole.
Na walikuwa kama hawaamini hivi mashabiki kama mtapata pointi 3 leo mbele ya Young Africans.
Labda mashabiki wao ndio walikuwa waamini kama wanaweza wakaondoka kwenye hii mechi bila kufungwa leo, lakini kufungwa lilikuwa ni swala la muda. Na wakati nakuja uwanjani nilikutana na Priva.
Ndio.
Kanipokea kwa shangwe sana, nikamwambia Priva, ukimya tuliokuwa nao huogopi. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kukaa kimya. Hii mechi ilikuwa ni ya kwetu, hatujafanya press yoyote, hatujazungumza na wanahabari, hatujafanya vurugu yoyote. And still tumekuja uwanjani, tumedeliver ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Trick ni moja tu ya kuachia picha ambazo tulikuwa kwenye kikao na wachezaji, ambao ni utaratibu wetu wa kawaida, na ndicho ambacho kime boost pengine possibly hata hamasa baada ya mjadala kuwa mkubwa. Kwa hiyo viongozi wetu wangeonekana wajinga kuzungumza na wachezaji, alafu wachezaji wangeonekana wajinga kulinganiwa na viongozi bila kudeliver kile ambacho wamekubaliana. So kwa sisi viongozi we are very happy, kwa wachezaji they are very happy, mashabiki wetu wamefurahi zaidi. Uongo?
Faisal anazidi kufunga sasa hivi, ana kwenye wale wafungaji bora naye yumo sasa hivi akifungana na Aziz Ki, pengine kiatu cha ufungaji bora bado mnavyomtazama au bado mnaweza kuangalia mambo hayo?
Faisal sio mfungaji kwanza. Faisal ni kiungo mshambuliaji. Mwalimu anachagua mchezeshi namba 6, namba 8 au namba 10. Sio mfungaji primary, kufunga sio kazi yake. Na ndio maana ilivyokuja mijadala hii ya kumlinganisha sijui na mchezaji gani na mchezaji gani, mimi ni wa kwanza kuipinga na yeye haitaki, viongozi wa timu yetu wote hawaitaki, wanachotamani ni kumuona mchezaji wao na concentrate yeye mwenyewe. Maswala ya kiatu watajua washambuliaji. Tunachojua ni kwamba Faisal anatakiwa afunge, anatakiwa acheze, anatakiwa assist, anatakiwa aishi vizuri Chamazi, anatakiwa atubebee bendera yetu vizuri kwenye mechi zinazokuja. Leo anasafiri usiku na timu ya taifa, namtakia kila laheri. Atapumzika kwenye ndege. Kazi amefanya kubwa.
Wana Lambalamba wanasema no Dube no problem. Semaji, kwa upande wako ni kweli?
Na mimi nasema no Dube, no problem. Tunauza Dube.
Semaji, mlitoa taarifa kwamba timu mbili zimeleta ofa kwa mshambuliaji wenu Prince Dube ambaye ameondoka. Mpaka sasa hivi kuna timu yote ambayo imeongeza au imejitokeza kuleta dau tena katika maeneo ya viunga vya Chamazi?
Hakuna timu yoyote ambayo imekuja kuongeza idadi, lakini tunauza Dube.
Ni wale wale.
Wale wale.
Tumemshuhudia Dube amefika hapa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Alikuja?
Alikuja
Na ameshuhudia mkishinda.
Okay.
na ameshuhudia pia mkichukua alama tatu.
Atakuwa akajisikia vibaya. Unajua sisi ambao tumezaliwa pengine wa kiume watupu, kuna familia ambazo zina watoto wa kike wanahisi tunateseka, lakini sisi tunafundishwa kufua, kufanya usafi na kuangalia nyumba inavyokuwa. Akiondoka mdada akaona ametukomoa sisi wakaka, kwa mfano kwenye nyumba, ataona kwamba wakaka watateseka kwenye ile nyumba. Lakini unaonaje nyumba ina wakaka watupu, pamepikwa, pamesafishwa, kila kitu kiko vizuri na maisha yanaendelea na chakula kinanukia kweli, possibly kizuri kuliko ambacho angekipika dada wa kazi kama angekuwepo nyumbani. Kwa hiyo no Dube, no problem, tunauza Dube.
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea baina ya timu zile mbili na nyie.
Yes, tunasubiri kuona mazungumzo yanafikia wapi. Bado yanaendelea, tuko pazuri, lakini bado pia tunasubiri kuona kama kuna ofa nyingine itaingia ikawa ni nzuri zaidi. Unajua unaweza ukawa unamuuza mchezaji dola 300,000 kwa mfano, alafu ikaja timu ikawa ina umuhimu naye sana yule mchezaji, ikaweka dola 305,000. Utachukua dola 300,000 au dola 305,000? Kwa tunasubiria, kuna mtu labda pengine anapandisha mzigo kidogo, mambo yanakuwa mazuri, tunaenda naye.
Semaji,
Shukrani sana.
Yeah.
za ndani kabisa inasemekana kwa wale walioleta ofa kuna mmoja anamuomba Dube kwa mkopo.
Sijui, lakini sisi tunamuuza Dube. Sisi tunauza Dube muda wote.
Pengine tupate kusikia hisia zako baada ya tukio la Fei kufunga, alikuwa kama anaomba radhi Yanga Afrika.
Yes, Faisal ni muungwana. Faisal ni muungwana sana na ni mtu ambaye anathibitisha uungwana wetu.